Na mtazamaji, bila shaka hayo ndo tumekuandalia. Tulia hapa hapa, manake mwishoni lazima utavunjwa mbavu kwenye kimbwanga. Maureen Wanyonyi ana bwanake ambao wote wanatoka jamii moja ya Abaluya. Hawajui Kikwao. Nyumbani mwao ni Kiswahili na Kiingereza. Wana mtoto mmoja wa umri wa miaka 2. Je, akiwa mkubwa atakimanya Kikwao ama itakuwa ndo kwenda mbele kwa mbele Kikwao kinasahaulika? Tazama kisa chake kinaathiri vipi labda usasa na vile vile kikwetu kama tulivyo Wakenya.
Kwa majina naitwa Maureen Nanjala Wanyonyi. Nafanya kazi na kampuni inaitwa The Grass Company. The Grass Company ni kampuni ambayo inafanya utafiti. Tunafanya both market research na social research. Na Nairobi nimekuja kusoma, lakini nimelelewa katika mji unaitwa Webuye. Kwa hivyo Webuye tunaweza sema ni mashambani kidogo, lakini tena ni mjini, lakini kwa kukuzwa na kulelewa nimelelewa Webuye. Lugha ya mama kwangu inatokana na kwamba wazazi wangu wanatoka katika same tribe lakini different subtribes. Wote ni Waluhya lakini Waluhya kutoka different subtribes. Kwa hivyo wakiongea wanaongea vitofauti hata ingawa wanasikizana. Wanaweza sikizana wakiongea, lakini wakiongea lugha zao ni tofauti. Lakini tena tulipokuwa tunakuwa, mamangu na babangu walikuwa wanatuongelesha sana Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo hata tukiwapigia simu hadi leo utasikia tunaongea Kiswahili ama Kiingereza sana sana. Lugha ya mama naisikia naielewa, lakini siwezi ongea sana. Siwezi sema naweza ongea hadithi ama kumwambia mtu story na lugha ya mama. Lakini siwezi sema ni kwa sababu ya mahali natoka ama vile nimelelewa, ni vile tu ile interest ya kujua labda sikuwa nayo sana nikiwa nakuwa. Na tena lugha ambayo niliongeleshwa nyumbani na mama na baba ni ile ya Kiingereza na Kiswahili. Ninapomlea mwanangu hivi sasa, namuongelesha ile lugha ambayo naijua zaidi. Na lugha ambayo najua ni Kiswahili na sana sana Kiingereza, lakini hata Kiswahili yangu si nzuri sana. Kwa hivyo sana sana nikimwongelesha nitachanganya both Kiswahili na Kiingereza, na sijui kama atajua lugha ya mama kwa urahisi kwa sababu hata mimi siwezi iongea kwa ufanisi. Kwa hivyo ningependa sana ajue, na naomba kuwa muda unapoendelea naweza pata mtu ambaye anaweza mfundisha, hata kama si mimi, ila maybe nyanyake ama babu yake, ama hata kama si hivyo wale cousins wangu ambao wanajua lugha, anaweza taka sana wamfundishe anapokuwa ajue lugha zote, Kiingereza, Kiswahili na hata lugha ya mama. Mzazi wa leo ana changamoto mingi sana. Mzazi wa leo ni mama ambaye anahitajika kuwa kazini, ni mzazi ambaye ana muda mfupi sana na mtoto wake. Anapojifungua ana miezi 3 tu ya kukaa na mtoto wake. Anapomaliza hii miezi 3 anahitaji kutafuta mlezi wa mtoto. So hawa walezi wanatoka katika different background. Mlezi anaweza toka katika hii lugha ama hii lugha ingine. Kwa hivyo huwezi jua nani atakulelea mtoto, na saa zingine hata wakikuja wanakuja kwa muda mfupi sana. Wengine wanakuja miezi 3, wengine wanakuja miezi 2, mwingine anaweza kaa na mtoto hadi mwaka mmoja. Na huu mtoto anapolelewa na mtu kutoka lugha tofauti, ni vigumu sana kujua lugha ya mama. Na tena mama anapokuwa na mtoto anakuwa na mtoto kwa muda mfupi sana. Akitoka kazini labda akuje jioni, amuone mtoto for sema masaa 2, alale, asubuhi ameamka mapema kabla mtoto hata haamke. So wakipatana na mtoto wataongea ile lugha ambayo amezoea, lakini kufundishwa lugha ya mama deliberately, yani achukue kama fursa kumfundisha akijua, yani consciously kufundisha mtoto lugha ya mama ni vigumu sana, kwa sababu ule ambaye anamlea kila siku, ule ambaye anampea malezi ya kila siku ni ule caregiver, ule ambaye umemwandika na kuchungia mtoto unapoenda kazini. Pia tunaweza sema kuwa hii generation ni generation ambayo inaona kwamba ukijua lugha ya mama ni kwamba we ni mshamba, ni kama haujui nini inaendelea, ni kama ukiongelesha mtu lugha ya mama, kama mmekaa katika setting ya vijana wa rika, unaonekana ni kama unakaa mshamba mshamba.
Kwa hivyo wengi wamezoea kuongea Kiingereza na Kiswahili, sana sana Kiingereza kuonekana kama wamefika kwamba au ndo wanajua ni nini inaendelea, yani kuonyesha unajua ni nini unachoongelea. Changamoto kubwa ni kuwa naweza elewa mtu akiongea naelewa ni nini anasema, na kama mko katika fora ambayo kila mtu anaongea lugha ya mama, alafu ni wewe peke yake unaongea Kiswahili ama Kiingereza, mara hiyo hiyo unahisi ni kama hauko part of that conversation. Watu kwanza wanakuangalia na ile jicho ya una maringo, unajifanya ni kama wewe si wetu, umekuja Nairobi kwa hivyo unajifanya huwezi ongea lugha ya mama. Hiyo changamoto ni kubwa kwa sababu kitu cha kwanza wanachosahau ni kwamba ungekuwa na ile opportunity ya kujifundisha ukikuwa mkubwa, ungekuwa unaongea kwa ufanisi, lakini kwa sababu mmelelewa tofauti, mmelelewa katika area tofauti, ni vigumu sana kwako, hawaelewi. Kwa hivyo unasikia ni kama umetengwa. Saa zingine kuna zile opportunities ambazo hukupita kwa sababu unakaa chini na watu ambao wanatoka kwenu, wanataka kukuambia kwamba hivi ndo nini inaendelea. Wakisikia kama hujui kuongea lugha ya mama, wanasema huyu si wa kwetu, huyu labda anajifanya ni wa kwetu lakini si wa kwetu. Kwa hivyo saa zingine opportunities hizo hukupita. Alafu sema for example unataka kusimama kiti cha ubunge ama cha nini nyumbani, kwa sababu huko ndo umelelewa, watu wanakujua huko, umekuja Nairobi tu kazi ama kusoma, na unataka kutafuta opportunities nyumbani ama urudi nyumbani usimame kiti. Ukirudi nyumbani kusimama kiti na huwaambie kwamba huwezi ongea lugha ya mama, sijui hata utaanzia wapi jamani, itakuwa changamoto kubwa sana. So unaona kwamba opportunities mingi unakosa, conversations mingi unakosa, wanarika wako unaona kama unaringa. So ningependelea sana kama ningejua, lakini napanga kujifundisha hata katika huu umri. Napenda sana ajue Kiswahili na Kiingereza, lakini Kiswahili sanifu ni ngumu. Kwa hivyo najua atajua sana Kiingereza, na hata atakapoenda katika shule ya chekechea, najua ile lugha ya kwanza ambayo watafundishwa ni Kiingereza, kwa sababu lazima wajue kuandika ABCD kwa njia fulani, na saa zingine wakianza kufundishwa hiyo ABCD wanafundishwa na Kiingereza. Atafundishwa maneno ya kwanza, habari nzuri, how are you, I'm fine. So hiyo ndio itakuwa lugha ya kwanza ambayo atalelewa nayo akiwa anakuwa. So naona kama Kiingereza ndio itakuwa lugha yake ya kwanza ambayo ataielewa sana anapokuwa mkubwa. Na Kiswahili ambayo itakuwa tu ile ya mazungumzo, si Kiswahili sanifu haswa. Wazazi wanaolea watoto mijini ni tofauti, inalingana. Kuna wazazi ambao wanalea watoto mijini kulingana na tamaduni za kinyumbani ambao ni wale wazazi conservative, lakini kuna wale wazazi ambao kulingana na vile wamelelewa kitambo wanataka kufanya watoto wao wakuwe na experience tofauti. Kama kwa mfano mzazi alilelewa kwa environment ambayo ni strict, wazazi walikuwa hawamkubali kufanya vitu mingi, huyu mzazi anataka sana kupea watoto wake ile opportunity ya kufanya vitu ambavyo wanataka. So kuna wale wazazi ambao wamelelewa katika environment ya conservative, wanataka pia kuwa conservative, lakini kuna wale wazazi ambao wanalea watoto vitofauti na vile walilelewa, ili watoto wao wasipitie zile vitu walipitia wakikuwa wakubwa. Lakini changamoto ya hiyo ni kwamba mtoto akiwa na freedom sana, anafanya makosa mingi sana. Kwa hivyo saa zingine katika malezi mtoto anafanya makosa kushinda vile angekosa kufanya, kama ungempea nafasi ya kama ungempea discipline kidogo ya kufanya vitu ambavyo anafaa kufanya.
Naam, mtazamaji, karibu tena. Jina langu ni Lofty Matambo na siko peke yangu, niko na wageni, wacha tuwatambue. Wa kwanza kabisa, karibu nami mkono wa kushoto hapa ni Maureen Wanyonyi ambaye umetazama kisa chake, alafu katikati pale amejimwayamwaya ni Kadzo Ndunde ambaye ni mshauri wa ndoa, alafu mwisho kabisa kule hajajimwaya yule amejishikashika ni Dani Mgera, mshauri nasaha na vile vile mwanasaikolojia. Upande wangu mwingine kule niko na washiriki wangu, karibuni sana kwa kuweza kufika katika studio zetu kuweza kushiriki mada yetu ya leo kwenye Kimasomaso, thamani yetu. Naam, moja kwa moja Dan, kisa cha Maureen, yupo hayupo?
Unajua kama wanaongea Kiswahili na Kiingereza, ni heri kidogo, ni afadhali, maana hizi lugha zote mbili zimo katika katiba ya Kenya.
Ni afadhali.
Na soko limpanuka sasa mwanangu, tuko katika Afrika Mashariki. Wa Tanzania kule lugha ni hiyo ya Kiswahili, ukienda Uganda labda Kiingereza pia Kiswahili kiko, Rwanda kidogo. Maswala ya lugha ni maswala tata, Lofty, kwa sababu wewe umetoka kama yeye Western, umezaliwa pengine Nairobi, umekuzwa katika mazingara ya watu wa makabila tofauti wasioiongea ile lugha yao ya mama sana. Ulilelewa na wazazi ambao pia walikuwa hawaongei hiyo lugha sana. Sasa unajipata katika mzunguko ambao unaweza kusumbua sana, maanake ni safari ya kutoka mbali sana. Ila ni sharti mtu kuweza kujua historia yake. Kujua historia yako na kule ulikotoka na kizazi chako, inaweza ikawa imekupata kwamba hukuweza kujua ama kufahamu ile lugha, lakini ukaweza kujua historia yako na kule unakotoka na kujikubali kwa usawa na kukubali wengine.
Naam.
Sio ni matatizo.
Kazo Chachawiza, kisa cha Maureen.
Naam.
Kuna tatizo pale ama kuko sawa?
Sikatai, lakini nitaiongelea kimara mbili. Kuna haya maisha ya sasa na yale maisha ya kina babu. Manake nyumbani ni nyumbani. Hapa tunavyojua kabisa hakuna aliye na mzazi wake huku tuliko, si ndivyo? Na ni lazima tutaenda nyumbani tuwasalimie. Sijakataa watoto wapewe elimu na watoto wazungumze lugha nzuri, lakini ule mtoto akiwa ameenda kwa babu yake, mara nyingine ule babu yangu hupata tabu. Mtoto ankazana, "Dad, babu, what is this?" Babu hajui, inabidi atafute bodyguard.
Translator wa bodyguard Kazo.
Mimi sijui, lakini kama umpata basi waambie waelewe.
Naam.
Mpaka aambiwe, babu mwambie chaitwa hivi. Sasa babu sasa inafika mahali mpaka babu akijua kesho ule mjukuu wangu atakuja anza kunisumbua, ajitia homa la siku nzima.
Yatoroka. Anakuwa mgonjwa.
Babu today is not feeling well. Mwambie aondoke. Manake hajui, ataulizwa swali hajui. Na mimi sikatai watoto tuwasomeshe.
Ataulizwa babu, who is Chiloba? Babu haji.
Na yeye ajua na hajui, ajua mkulima wa Kakoneni, Longobaya na Marereni.
Babu hata hajamsikia Chiloba ni.
Naam.
Babu, do you know Babu Owino?
Haya mengine hayajui.
Naam.
Na mimi simlaumu, yule ndiye babu aliyemzaa babake yule mtoto akamzaa mjukuu.
Naam, naam.
Na ni lazima sasa nawaambia wazungu wabaki wazungu, Waswahili wabaki Waswahili, Wagiriama tubaki Wagiriama.
Naam.
Mkifunga shule twani watoto waende nyumbani, handendendende na babu hivi mpaka kakirudi hakajulikani kaongea Kichina wala Kizungu, kanchanganyishwa huko nyumbani.
Wakafunzwe. Na babu yake
Lakini kana feel proud lugha ya wapi? Ya nyumbani.
ya kwao. Naam.
Lakini hii mambo ya kuwa mpaka waona watu, yani mpaka mtu ni Mmijikenda, lakini hivyo alivyo utafikiria umekutana na nanio.
Black America.
Mpaka wakienda kule kwao kuna yani kuna kitengo haswa, kuna kwanza wale waliosoma kule kwetu na waliosoma huku hawaambatani.
Wanaongea na pua.
Mpaka menu yabadilishwa, manake wazungu wankuja.
Chakula pale nyumbani.
Kwa nini mwatudharau?
Kwa hivyo unaona wanawadharau.
Menu, yaani mkienda nyumbani menu yabadilishwa.
Dharau mpaka sisi twakatazwa, mpaka twakatazwa maskini, mpaka
Lazima watu waode pizza. Yaani huko
Mnaambua samaki ni wa watu wa Nairobi.
kwa bahati mbaya uchukue jiwe ugonge kuku, basi utatandikwa we. Lakini wale wakiingia, yule kuku atachinjwa roho safi.
Wale watoto wa yule mama wanaishi Nairobi.
Yani elimu ama uzungu na Uswahili mpaka umfanya nini mipaka, mambo makosa.
Na labda wewe pia uliolewa pale, una watoto wako.
Na watoto wangu
Wale watoto wa Nairobi wankuja sasa.
wanasoma ile shule hata mabati haina, lakini kisha wanasoma elimu za nini za msingi wa bure.
Naam.
Hii mnasema tukipewa kura watu watasoma bure, watazaa bure, urongo mtupu. Sasa wale wangu pia wasoma kule kule elimu ya msingi mathematics ni hiyo hiyo, si ndio?
Naam. Naam.
Lakini ule wangu hapati, huyu anavyo kila kitu progressive nini kila kitu.
Ndio maana ya chinjiwa kuku. Na Maureen, wamekuchambua kidogo. Je, wewe unaje? Umepotoka na familia yako ama uko njia sawa?
Ukiangalia Lofty, familia za siku hizi zina Aina tofauti.
Naam.
Kuna familia ambazo zinalea watoto mashambani, kuna familia ambazo zinalea watoto mjini, na kuna pia familia ambazo zinalea watoto katika miji ambayo si mashambani sana na si mjini sana. Sasa watoto hawa ni tofauti, wana tofauti kubwa sana.
Wastani.
Kuna differences kubwa kubwa sana kulingana na vile wamelelewa. Watoto wa mjini kwa mfano, ni vigumu sana kupata kuwa wanaweza elewa lugha zao za mama, kwa sababu huko mjini kuna lugha tofauti ambazo wanapatana nazo, marafiki ni tofauti. Alafu tena wazazi wa sasa, ukiona vile ambavyo kazi inawapeleka, sana sana wazazi wa mjini ambao wanaenda kazi kila siku, wameacha jukumu la uzazi kwa caregivers, ulezi kwa caregivers. Sasa wazazi ambao walinilea mimi kwa mfano ni wazazi ambao wakati mwingine walikuwa, wakati mwingine hawakuwa.
Naam.
Alafu hata hivyo, hata kama mimi na mzee wangu bado tunaongea lugha moja, lakini mamangu na babangu hawaongei lugha moja. So kwa hivyo kwa hiyo nyumba kuna lugha mbili tofauti. Ukitaka kujifundisha moja hujui kama utajua zaidi, ama ukitaka kujifundisha ingine hujui kama utaijua vizuri. Kwa hivyo hata hao wawili wakiongea, nyumba mingi siku hizi ni mtu anatoka kutoka hii a different tribe, mwingine anatoka different tribe. Sasa hata ukisema ufundishe mtoto lugha moja, sasa sana sana mama ndo ako na mtoto throughout, anaweza taka kumfundisha lugha ya mama. Lakini mtoto akilelewa anaambiwa wewe kwa sababu babako ni so and so, unafaa kuwa unajifundisha lugha ya baba. So kuna hizo tofauti ambazo zinafanya mtoto saa zingine anachanganyikiwa, anashindwa sasa ni gani nitajifundisha. Alafu kulingana na hii maneno ya westernization,
Naam.
ukiona mtoto wako amefika class 1 na anaongea Kizungu, mzazi anataka kutembea na huyu mtoto kumuonyesha kwa wenzake, eh? Kwa hivyo ukiona mtoto wako ako class 1 na anaongea lugha ya mama, unaringa unasema, "Hey, mami, how are you?"
Unaringa.
Akisema "I'm fine." Ah, wazazi wengine wanampigia makofi wanasema, "Oh my God, huyu mtoto wako anaongea Kizungu na mwaka mmoja." Lakini ukipata mtoto ambaye anaongea lugha ya mama na mwaka mmoja, watasema, "Ah, kwani umelelea mtoto wako mashambani aje? Ajui hata English, ajui hata Kiingereza hata moja." So hiyo changamoto ya westernization.
Kwa hivyo ni
So kuna shida, kuna hiyo ni
Ni usasa.
changamoto ya usasa na kujifananisha.
usasa. Yes. Sasa unapata watoto sasa, mtoto akiongea Kiingereza, ah, huyo mtoto sasa amefika.
Naam.
Mtoto akiongea lugha ya mama, ah, mtoto wako ni mshamba, mtoto ajui kitu hata kwani unampeleka shule
Haelewi.
Lakini
gani?
We Maureen wajuta kwa kwamba watoto wako hawajui Kimaragoli kikwenu?
Lofty,
Mimi mtoto wangu ana miaka 2, lakini najuta kwamba anaweza kosa kujua lugha ya mama, kwa sababu hata mimi nikiongea na mamangu tunaongea lugha ya kawaida, tunaongea Kizungu, tunaongea Kiswahili.
Manake wewe mwenyewe pia ukijui vizuri
kwa hivyo hata wewe hujui.
Hata naielewa ndio, lakini siwezi ongea, siwezi zungumza, siwezi sema, yes, siwezi sema hadithi na wewe kwa lugha ya mamangu.
kwa ufasaha.
Na siwezi sema ni makosa ya mamangu au babangu, lakini najua kwamba hata hao katika hali yao ya kuwa kutoka different tribes, wakiongea kati yao wawili wanaongea Kiswahili ama Kiingereza, kwa sababu ukiolewa huwezi sema utajua lugha ya mzee wako immediately, ama huwezi sema utajua, utaanza kujifundisha, sema kama we ni Mluya na uoleke kwa jamii ya Kikisii, huwezi sema utajua Kikisii fully.
Naam.
Kwa hivyo hata kwa nyumba mkiongea wawili mnaongea lugha ya kawaida ya Kiswahili ama Kiingereza.
Lakini uzuri nyinyi nyote ni wa jamii moja, wewe na bwanako.
Ndio.
Lakini tatizo bado lipo.
Tatizo bado lipo kwa sababu wazazi wetu wanatoka kutoka different tribes.
Naam.
Mamangu na babangu, mamangu ni anatoka subtribe tofauti ya Kiluya na babangu anatoka subtribe tofauti.
Naam.
Babake na mamake bwanangu pia wanatoka different subtribes. So hata hao wakilelewa, walilelewa wakijua Kiswahili peke yake na Kiingereza saa zingine.
Aha.
So hata hao tukiwapigia simu wanatuongelesha kwa Kiswahili na Kizungu.
Naam.
Na ningependa sana kusema lile jambo ambalo Kadzo amesema.
Kazi wamezungumza.
Kwa kweli nikipigia nyanyangu ama babu yangu simu nina shida sana. Kwa sababu saa zingine wanataka kuongea na wewe wakwambie, "Ah, unaendeleaje?" Unaanza kuongea Kiswahili, unaongeza Sheng, unashtukia umeongeza Kiingereza, unashindwa sasa ameelewa, hajaelewa, mara ana shida ya masikio, mara una shout Sheng, anashindwa sasa huyu anasema nini. Kwa hivyo kuna hiyo shida kabisa.
Changamoto ipo.
Changamoto ipo. Halafu wazazi wa siku hizi tena wana shida sana kwa sababu zile family gatherings ambazo zilikuwa zinafanywa wakati wa kitambo siku hizi hazipo. Siku hizi hauoni watu wanakuja pamoja kusema, "Ah, twendeni kwa nyanya yetu nyumbani."
Hazipo tena.
Tena hata nyanya wa siku hizi hawaishi mashambani. Nyanya wa siku hizi tena wamekuwa .com, wanaishi katika mitaa, wamehama.
Wamekuwa .com pia nao.
Kama ni kweli kama mi wazazi wangu hawajajenga mashambani, inamaanisha watoto wangu nyanya yao hayuko mashambani.
Akija kutembelea hataki kurudi. Naam. Kweli.
Sasa watakuja bado mjini na naona kama time ikiendelea kusonga mbele tutakuwa na shida sana ya watoto kutojua lugha zao. Na vile hivyo ndo inaharibika ikiendelea.
Hivyo ndo inaharibika hivyo kabisa.
Vile unaona kuna madarasa ya French, sijui kuna madarasa sijui ya Germany.
Kichina kimeingia sasa hivi.
Hivi karibuni kutakuwa na madarasa ya, oh, kuna darasa mimi nafundisha watu Kiluya, kujeni niwafundishe, na unalipa hela.
Yako tayari, yako
Naam.
Na unalipa hela mingi sana.
tayari.
Aha.
Mimi kwa mfano I would pay, ninaweza tafuta pesa nilipe aende ajifundishe kwa sababu mimi sijui na ningependa sana ajue. Si utalipa?
Naam.
Yeah.
Naam, Kadzo, tunaharibu maadili na thamani yetu kama Waafrika ama tuukubali uleo?
Naam. Tunaharibu tena sana. Kwa sababu hata ule mti ukimea ufike kilele, sikisha una shina. Shina ni babu yangu na hakijui Kizungu na nampenda. Ya hata hayuko huko, ako kule Kabelengani Roka. Ukifika utampata chini ya mkunasi.
Pirini Mwamleka kule Vuvura Wimbi,
Na ndiye babu yangu aliyenizalia baba akanilea na akanisomesha.
Naam. Aha.
Sasa elimu yangu mimi isimwathiri babu, yule babu atasimama kuwa babu.
Naam.
Lakini Kadzo, wazazi wa sasa wana changamoto ya kwamba kila mwanaume anatafuta mwanamke ambaye anafanya kazi ya aina fulani.
Amesoma, ana taaluma.
Amesoma, anafanya kazi, ana taaluma fulani, anaamka asubuhi, anaenda kazini. Wazazi wa siku hizi ni wale wazazi ambao unapata mimba, unajifungua, yule ambao amekuandika anakupea muda tu ile maternity leave ya miezi 3 kukaa nyumbani kulea mtoto wako akuwe mkubwa. Hii time yote ni unatafuta mtu wa kuja kukaa na wewe kukulelea mtoto. Na hawa watu ambao tunatafuta wa kutulelea watoto ni watu ambao saa zingine unatafuta ametoka wapi, saa zingine unaweza bahatika upate anatoka kwenu, lakini wakati mwingine imefika miezi 3 unafaa kurudi kazini, hauna mtu, unauliza mtu, si unitafutie msichana wa kazi jamani anishikilie mtoto.
wachukua kutoka kwengine.
Wachukua.
Unachukua kutoka popote. Ndio maana kuna hata hizi kesi za oh, mtoto ameibiwa, sijui mtoto amefanyiwa nini.
Kitambo ujue hivi, wacha kuibiwa Maureen, wacha kuibiwa. Wewe unatoka Uluyani, mtoto wako ni mdogo, unchukua Mgiriama ndio ankuwa yaya. Kiswahili chake anachoongea yule mtoto anaathirika na ile lafudhi ya yule yaya, maanake ndo anayemlea yule, ndo kama ambaye mama yake.
Ya pwani.
Kwa sasa
Ama hata ni mashengi tu ndo anazungumza.
Kweli.
lakini mimi Lofty, mimi swala langu kubwa swala langu kubwa ni katika hizi lugha mbili haswa.
Naam.
Mimi nimezaliwa na kulelewa Mombasa, kukuzwa Mombasa, nimekuja Nairobi kikazi. Shida kubwa ya Wakenya walioko Nairobi, ukifanya makosa kwa lugha ya Kiingereza wanakuchambua kwa haraka sana, na wao wanavunja Kiswahili kila siku kwa kila sentensi na maneno na ngeli, na hawahisi kwamba kuna makosa katika kuvunja Kiswahili, kukiharibu Kiswahili.
Wanakusulubisha siku. Kuna makosa ama kuna dhambi.
Na mtisho. Sasa mimi haswa lugha za mama kando kidogo, maanake nazijua kidogo, naelewa upande mamangu atoka kwengine, babangu atoka kwengine, nimeoa kwengine. Kwa hivyo kuna mtafaruku pale katika watoto, lakini nasisitiza hata kwa watoto wangu kuweza wanapojua Kiingereza na Kiswahili pia wawe na ufasaha wa hali ya juu wa kuongea pia lugha ya Kiswahili. Maana sasa tumekuwa hapa Nairobi watu hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili, hawajui Sheng, yani wako hapo tu, hakuna lugha ambayo mtu utasema ana ufasaha wa hali ya juu wa kuiongea jinsi inavyostahili.
Hawaeleweki. Yaani mtu anasema mtaniwia radhi, my Swahili is bad, na anacheka tu anafurahia.
Ndio unaona sasa kama vile mtoto yeah, anafurahia tu, lakini Kiingereza na yes, Maswahili is pathetic dad, you know.
My Swahili is pathetic. Lakini kama hujui
Sasa
Nilikuwa karibu kusema hivyo jamani.
Kiingereza wachekwa, kama hujui Kiswahili washangiliwa.
wachekwa. Yani kama hujui, mtu akija hapa ajieleze kwa Kiswahili ndio sana, aseme tafadhali naomba lugha ya Kiingereza mimi si mzuri sana niongee, tunaona hajasoma, ni mtu duni, yuko chini.
Sijui vizuri. Watu hajasoma.
Lakini mtu akija aseme hajui Kiswahili, tutamshangilia, yani ni sawa, sawa tu sawa.
Anashangiliwa.
Yani hatumtii motisha na changamoto ya kwamba anastahili, ana wajibu kama Mkenya wa kuweza kuelewa na kuweza kuwa na ufasaha wa kuongea lugha ya Kiswahili.
Hapo hapo Dan, wacha tusikize alivyofanya Muhoho Kenyatta akiwa kule Nandi.
Nimefurahi sana kufika Nandi County. Ni mara yangu ya pili kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Wakenya tufanye kazi pamoja. Naomba vijana tupige kura kwa amani.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naam, tukimalizia tuna hiki kisa cha Muhoho. Wakulaumiwa ni nani hapa?
Wa kulaumiwa mimi naona sijui nisemeje, siwezi sema ni wazazi kwa kiwango fulani, ni ile environment kwa lugha ya mkopo ambayo yule mtoto amekuwa.
Ni rais wetu? Naam.
Maanake mara nyingi hatui na zile hisia na kuelewa kwamba huyu mtoto tunataka aje awe kiongozi, tunataka aje achangamane na jamii. Sasa huyu tutamkuza vipi toka akiwa? Maanake samaki mkunje angali mbichi.
Mbichi.
Sisi tunaona ni sawa tu kumpeleka hizi shule kubwa kubwa, hasome kule paka ile lafudhi. Mimi nakwambia kuna Wakenya wengine wakiongea utafikiria ni wa Marekani na wamesomea hapa hapa nchini.
Nilimuona akifanyiwa mzaha na mzungu. Mzungu anajua Kiswahili kumliko, mpaka anamfanyia mzaha kwenye video.
Yeah. Unaona?
Na ndio maana nilikuwa nataka kukuambia, kwa nini mzungu apande ndege aje Kenya ajifundishe Kiswahili, lakini wewe Kadzo wabobokwa, lakini uongee Kizungu?
Kadzo, nani wa kulaumiwa? Awe bora kuliko wewe.
Unajua fanya nini basi Kadzo? Sasa tuwachukua watoto wetu, tunataka wamejua Kiingereza, sasa wajue pia Kifaransa, wajue na Kiswahili. Hawajakijua Lofty, hawajakijua Kiswahili, hawawezi kujieleza.
Aha. Naam.
Ukampeleka mtaani hawezi kujieleza kwa lugha ya Kiswahili, hata akipotea akikutana na watu hawajui Kiingereza hawezi kujieleza. Lakini tutakajifundishe Kifaransa, Kijerumani, tuonekane ya kwamba sasa sisi tumepanda ngazi.
Wasomi zaidi. Sema nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KTN News, @Lofty Matambo, #Kimasomaso. Je, ni nani wa kulaumiwa kwa kukengeuka kwa thamani na maadili ya nchi yetu? Je, ni nani wa kulaumiwa kwa kukengeuka kwa thamani na maadili ya nchi yetu? Je, ni wazazi, ni shule ama ni jamii nzima? Wacha nihusishe washiriki wangu pile vile vile kunradhi waweze kusema nasi. Nani uko tayari? Swali, maoni kuhusiana na hili? Aha. Haraka upesi.
Kwa majina naitwa Amin Ngala. Mi kwa maoni yangu ningeonelea kwamba wakulomika ni wazazi wa Muhoho wa Kenyatta.
Ehe.
Kwa sababu gani? Wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi na umleavo ndivyo akuavyo. Sasa mtoto anafaa kama uko naye, na hata Kiswahili sasa hivi ni lugha rasmi, ni lugha ya kitaifa.
Naam.
Na huyo tukiangalia ni mtoto wa Mheshimiwa Rais, inafaa kuwa amepewa kipaumbele cha kusoma lugha ya Kiswahili.
Kama kielelezo. Aha.
Lakini yeye sasa unaona kwamba hafahamu lugha hiyo.
Naam, sawa, tuanze hapa chini.
Naitwa Queen. So Queen.
Jina uitwaje?
Mimi naenda blame wazazi and the environment.
Naam.
Because from
Si unaona hiyo kozam. Yaani mtu hawezi kujieleza hata unaona.
Sasa huyu Dani amekasirika sasa hivi.
well, I actually knew ataongelea hiyo story. So actually naongea kumuunga mkono kwa sababu naongelea about wazazi kuweka sophistication fulani kwa society.
Naam, naam. Endelea tujieleze tu. Naam.
Pia yeye akisema like mtoto akiongea kizungu wanapiga like wanashangilia kitu kaa hiyo. So majorly mimi nawa blame cause vile amesemea Kiswahili fulani, vile unamlea hivyo ndo anakuwa.
Naam. Hawa wanaopiga makofi.
So hivyo ndo tumelelewa, unaona. So
Sasa wanakucheka eti wanasema hujui hiyo methali hawa.
yeah, that methali.
That methali.
So hiyo ndio kitu mimi, kwa sababu like hata mimi nimeathirika sana ikifika kuongea Kiswahili, siwezi jieleza.
Naam. Wewe kwa nini uliathirika wewe?
School mali nimesomea na pia at home.
Ulisomea wapi kwani?
Don't worry about that. So not
Aha, sawa. Naam, tuendelee.
Teacher jamani.
US, but yeah, mostly ni kwa nyumba na pia shule.
Naam.
Yeah.
Hapo naam.
Hai, hata nimefurahia sana hii inazungumziwa kwa sababu hata mimi mwenyewe acha niseme ku affect, acha niko kwa hiyo imenidhuru, santi, imenidhuru, imeniathiri.
Aha. Aha. Imekuathiri. Aha.
Haya, natoka katika familia mama ni Mkikuyu, baba ni Mluya.
Naam.
So hiyo pia intermarriage pia imechangia, imechangia pia hiyo kufanya hatujui lugha yetu. Alafu pia unapata kuna zile familia pia haziko pamoja. Unapata labda baba hayuko pamoja na mama, lakini wewe waishi na mama.
Naam.
Lakini hata yule baba hafanyi ile hati ile bidii ya kufanya ni kupeleka kwao ama kutaka kufunza ya kufundisha lugha yao.
Mm.
Haya, hata pia mama pia mwenyewe mkiwa naye yozungumza na Kiswahili ama English, unajua utajua hata ile lugha yake pia.
Naam, naam.
Sasa pia hiyo pia hiyo familia, wazazi pia na jamii pia imechangia. Na pia ile shule yenye pia venye wamesema yenye tunaenda, unapata mwingine maybe labda amepelekwa shule aende some Amerikani, hata na labda hata huko ndo kwenye anaishi, utapata hatajua Kiswahili, lakini ile kani Kiingereza ataijua vizuri.
Mhm. Mm. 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 Kwa hivyo shule kwa kiwango fulani. Naam, Evelyn, tumalize hapa chini. Naam, tumalize alafu tuchukue pumziko.
Kwa majina naitwa Evelyn Kasina. Kama mzazi wa kisasa, shida yangu, yeah, mi ni mzazi wa kisasa, nina shida kubwa sana ya Kiswahili.
Wewe ni mzazi wa kisasa wewe. Mm.
Kwa sababu pali nililelewa DOD, at the Armed Forces, na wazazi wangu hatukuwa tunaenda nyumbani mara kwa mara.
Mm. Mm.
Shosho yangu na babu yangu walikuwa wanakuja Nairobi, and my grandparents were diplomats.
Mm.
Kwa hivyo walikuwa wanaongea Kiswahili na Kizungu.
Mm. Mm.
Lakini shida yangu kubwa ni kwamba Swahili kwangu ni Sheng. Ile ninajua nimekuwa exposed to ni Sheng na sitaki watoto wangu waongee Sheng.
Mm.
Kwa hivyo Kizungu is my next best language.
So wewe wawafunza Kiingereza watoto wako, si Kiswahili wala lugha ya mama.
Ndio. Hapana.
Tutachukua pumziko na aha, tutarudi tuchambue zaidi.
Sijui lugha ya mama, so.
Wacha tuchukue pumziko, mtazamaji, usiende mbali. Kimasomaso, thamani yetu kama Wakenya, usiende mbali.